Huwa kinafika na kinafika kwa ukumbusho. Huyu naye ni Mrumi, akida wa kikosi, ni kiongozi wa kikosi kimoja cha jeshi. Alipokwenda kwa watawala wa Israeli, aliwajali wale wa Israeli. Jambo la kwanza akawaona wajane wake. Mheshimiwa Diwani, hapa mimi na wajane kama 40. Juzi niliumia sana, niliumia sana na sijawaambia. Wanaingia hapa ibadani, wanajichangisha wajane, wanajichangisha 1000 moja, 1000 moja. Halafu wamekaa si mwezi si miezi, ile 1000 moja wamekwenda kujinunulia unga wao, tena wanagawana wao. Sio kaleta mtu, naongea yani machozi kama yananitoka. Yani wajane nao zaidi ya 40, kazi zao wanaokota chupa, wanajihifadhia 1000 moja, halafu ile 1000 moja baadaye wanajichanga unga tena, wanakaa wanagawana. Sisi tupo, kanisa upo, matajiri wapo. Na Biblia inaniambia ibada njema ni kwenda kuwaona wajane na yatima katika dhiki yao. Hakuna hicho ni chakula, ndio uhai wetu. Hakuna aliyewaona. Sasa yule akida wa askari, yeye alipofika pale alipokuwa na watawala wa Israeli, yeye alifungua mlango upande wa wajane, akawatunza wajane, akawatunza yatima, akawatunza na maskini. Kumbe sadaka ile Mungu anaiona. Biblia inaniambia siku moja Mwenyezi Mungu akatuma malaika kabisa, nenda ukamwambie Kornelio sadaka yake na sala zake zimefika mbinguni kwa ukumbusho. Atume mtu aende Yafa. Kuna mtu mmoja jina lake Simoni amekaa kwa mtu si mtengenezaji wa ngozi, akamwiti aje amwambie mambo anayopaswa kuyafanya. Yule alipokuja Simeon anamwambia, sadaka uliyoitoa, uliowasaidia wajane, uliosaidia maskini, uliosaidia yatima, Mungu anakupa zawadi ya wokovu, hutauona moto, wewe unajumlishwa moja kwa moja. Moja